Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
Audhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji, habari za muda huu, habari za saizi, ni matumai yangu wazima afya. Alhamdulillah ala kulli hal. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali, lakini pia tumtakie rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nichukue fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu awape shifaun ajili wale ambao wanasumbuliwa na maradhi ya hapa na pale, lakini pia wale ambao wako katika mitihani maswaibu mbalimbali, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu awafanyie wepesi na waondolee mitihani hiyo. Naam, wapendwa watazamaji, tunaendelea tena katika vipindi vyetu pendwa kabisa vya chaneli yetu hii ya Abuu Imran Online TV. Leo katika maudhui hii tutamzungumzia Ashikul Jinni, jini mahaba. Ashikul Jinni, wapendwa watazamaji, ni katika majini ambao ni ving'ang'anizi sana. Yatamasaka fil jasadi al-insan tamassakan ajiba, wanakuwa ni ving'ang'anizi sana katika miili ya wanadamu, tena kung'ang'ania kwa ajabu kabisa. Ni katika majini ambao wanasumbua sana, ni wakorofi sana, lakini pia ni katika majini ambao wanaharibu sana maisha ya wanandoa, yanaharibu sana maisha ya wale ambao hawajaoa au ambao hawajaolewa. Kwa ajili hiyo tumeleta leo maudhui kamili kuhusiana na jini huyu mbaya kabisa, Ashikul Jinni. Ashikul Jinni, ndugu zangu wapendwa watazamaji, huwa ana sababu za kumvaa mwanadamu katika kiwiliwili chake, na miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha ili jini akuvae katika mwili wako, ya kwanza kabisa ni kashful aura fil baiti duna dhikrullahi taala wadhalika fil ahwali alatiya, ni kule mtu kukaa uchi hali ya kuwa yupo katika nyumba yake, lakini bila kumtaja Allah tabaraka wa taala, anakaa yupo uchi. Lakini pia antukhaffafa almar'atu min thiyabiha takifu amama almir'at fil hujrati wa tasiru dhahaban wa iyaban. Lakini pia wakati mwingine akina mama wanakaa ndani na hali ya kuwa wako uchi na wanajitizama katika vioo, hali ya kuwa wanaenda mbele wanarudi nyuma, hali ya kuwa wakijitizama namna Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu alivyowaumba. Sasa lile kwa ashikul jini akiliona ni hatari sana, kwa sababu atashangaa na akipendezeshwa na maumbile yao ndipo anapowavaa pale pale. Lakini si kwa wanawake tu, hata kwa wanaume nao pia. Naumu rajulu au almar'a khasatan fi ayami saifi bithiyabi khafifa wa abidani ariya wa bighairi dhikrillahi kabla alnaum. Lakini pia ni kulala, mwanaume analala au mwanamke, hasa nyakati za joto. Wanalala hali ya kuwa wako miili yao ipo uchi kabisa wa mnyama bila kumtaja Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Hiyo pia ni sababu ya kuweza ashikul jini kumvaa yule mwanadamu. Na wakati mwingine anakuwa ni yule amiri albaiti au tariq. Wakati mwingine ni wale majini ambao wako tunaishi nao katika majumba yetu, baada ya kuona miili ile wanavutiwa na kuwavaa, au wapita njia majini wanakuwa wapita njia wanakuwa hivyo. Lakini sababu nyingine, jima'u rajulu ahlahu duna dhikrullahi ta'ala kabla aljimaa. Lakini ni mtu kufanya tendo la ndoa na mke wake aliyekuwa bila kumtaja Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Wakati wa tendo lile inatakiwa pale kuna utajo maalum ambao inatakiwa kumtaja Allah Tabaraka wa Taala. Bila kumtaja Mwenyezi Mungu pale ndipo wanapokuwa wale majini wanastaajabu miili ile na wanaweza kuwavaa bila wao kujua. Lakini sababu nyingine, dukhulul khala lilghusli wa bilistihmami duna dhikrullahi ta'ala inda dukhul, ni kuingia msalani ama chooni wakati wa kukidhi haja, kwenda kuoga au kukidhi haja bila kumtaja Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Hilo pia linasababisha wale maashikul jini kuwavaa wale wanadamu. Lakini pia asbabu nyingine ni asihir, ni uchawi. Mara nyingine hawa maashikul jini au majini mahaba hawa wanawavaa wanadamu kwa ajili ya kutumwa na wachawi, wanakuwa ni makhadimu sihiri.
Wanawatumikia wachawi, wanatumwa na wanaenda kufanya kazi yao ya uchawi katika mwili wa mwanadamu, na hapo hapo wanakuwa ni maashikul jini. Hiyo pia ni sababu ambayo inafanya wanakaa katika miili ya wanadamu na kuingia na kuwaingia. Lakini pia njia nyingine ni hubbul adha, ni kupenda machafu kwa wanadamu. Mwanadamu akiwa ni mwenye machafu sana na akawa ni mwenye kufanya mambo ambayo hayafai, basi anakuwa ni rahisi sana huyu sheitani kumvaa na kuwa anakuwa ni ashikul jini wake, anakuwa anamvaa mwanadamu kwa kutokana na tabia yake ya uchafu, lakini pia na machafu ambayo anayafanya, maasi yakiwa mengi sana. Kwa hivyo ndugu zangu, hizi ndio dalili, hizi ndio asbabi za ashikul jini kuweza kumvaa mwanadamu. Na wakati mwingine ashikul jini anaweza kumvaa mwanadamu kwa kupenda kwake, baada ya kuona yale maumbile yake ndipo anapomvaa. Na wakati mwingine anamvaa kwa sihiri, kwa uchawi. Lakini wakati mwingine anamvaa mwanadamu katika asbabi nyingine, anamvaa mwanadamu kwa kulipiza kisasi. Yaweza kuwa yule mwanadamu amemkosea, yaweza kuwa ulitupa jiwe ukamlenga, wewe humuoni, ukamlenga jiwe, au ukamwaga maji machafu ukammwagia, au maji yaliyokuwa ya moto ukammwagia, au umeharibu nyumba yake, pengine ni mti wake alipokuwa anakaa, wewe umeukata mti wake, ndio nyumba yake, umemuudhi. Kwa hivyo anamvaa yule mwanadamu kwa njia ya kulipiza kisasi, pale ndipo anapogeuka na kuwa analipiza kisasi. Sasa ndugu zangu, baada ya kuona asbabi hizo za mtu kumvaa ashikul jini katika kiwiliwili chake, tunaenda sasa kuangalia alalamatu al-ashikul jini. Ni zipi alama sasa ukitaka kumjua huyu ni ashikul jini? Kwa alama hizi basi wewe una ashikul jini. Twende moja kwa moja. Alama ya kwanza kabisa ya kutambua kwamba wewe una ashikul jini ni almuhafadhatu ala adhriyatul mar'a. Fa idha kanat almar'atu adra lam yatazawwaj fa inna ash-shaytana yuhawilu alla tatazawwaj abadan wa dhalika bi'iddati turk. Ndugu zangu, dalili ya kwanza, unaweza ukakuta mwanaume au mwanamke wanakaa sana bila kuolewa au kuoa, wanakaa sana, na wakati mwingine kumbe wamesha sibiwa na hawa maashikul jini, majini mahaba, hawataki waolewe. Wakishaingia katika miili yao, wallahi wanasababisha mambo mengi. Inaweza kuwa wakawa wanajibadilisha, wanakuwa wanakaa katika sura za wale binadamu. Wakija wale wanaotaka kuoa, basi wanawaona wana sura mbaya, hakadha kwa mwanaume na kwa mwanamke kadhalika. Yani wanaleta vikwazo, yani kwamba hakitafanyika chochote, hakuna atakayeoa wala kuolewa. Ndio unakuta mtu anaendelea miaka dahari inaisha na yuko nyumbani, akija mume hamtaki, mara huyu ana kasoro, mara huyu simpendi, mara huyu hakadha. Mwanaume naye akienda anaona hivi, anaona hivi, mwingine akienda mara moja ndo harudi tena. Hizi zote ni vitimbi vya huyu ashikul jini, hataki yule mtu aoe na hataki yule binti aolewe. Kwa hivyo ukiona una binti anakaa muda mrefu, yaweza kuwa ana ashikul jini katika kiwiliwili chake. Hiyo ni alama nambari moja. Lakini alama nambari mbili, al-ihtilamu, ni kuota ndoto za jimaa kwa yule ambaye ameoa au ambaye hajaolewa kadhalika, kwa mwanaume na kwa mwanamke kadhalika. Wakati mwingine mtu anaweza kawa ameshakidhi haja zake kwa mke wake, ameshafanya tendo la ndoa na mume wake, na wakati mwingine ameshalala, lakini baadaye tena anaota usingizini anafanya jimaa. Yaweza kuwa ikaja sura ya mume wake au mke wake au sura ya mtu mwingine, anafanya jimaa na mpaka anakidhi haja zake. Basi ukiona hivi inakuwa ni mara kwa mara, basi ujue huyo ni ashikul jini, tayari yupo katika kiwiliwili chako. Al-ihtilamu ni kuota ndoto za kufanya jimaa mara, na wengine wanaota ndoto hizi mara kwa mara sana, wawe hawajaoa wala wale ambao wameoa na hawajaolewa kadhalika. Lakini dalili nambari tatu, wujudu nafsin fil hijra, ni kupatikana nafsi nyingine katika sehemu pale anapoishi mtu au chumbani. Yani unaweza kuwa umekaa hivi lakini unahisi kama kuna mtu mwingine upo naye, au umelala unahisi kama kuna mtu mwingine upo naye umelala naye, hakadha unahisi kabisa kuna kiumbe mwingine. Hiyo pia ni dalili mojawapo. Lakini dalili nyingine, kathratu naumi, ni kulala sana, kuwa na usingizi mzito, wakati mwingine kushindwa hata kufanya majukumu ya kikawaida ya kikazi au ya yale ya muhimu kabisa, mtu anashindwa kufanya kwa sababu anakuwa ni mzito sana, Analala sana usingizi uliokuwa mzito kabisa. Hiyo pia si dalili nzuri, ni dalili kwamba una ashikul jini. Lakini dalili nyingine, dhaifu quwwatu jinsia, ni kuwa na udhaifu wa nguvu za kiume, hasa hasatan kwa wanaume na kwa mwanamke kuto kusikia hamu ya kufanya tendo la ndoa na mme wake. Na wakati mwingine anasikia maumivu, hasikii raha yoyote. Kwa hivyo kwa mwanaume kila anapotaka kujaribu kufanya tendo la ndoa na mke wake inashindikana, lakini akiwa nje ya pale, wallahi anakuwa yuko vizuri, na akifikiria tendo lile anakuwa yuko vizuri, alhamdulillah. Lakini akimkaribia mke wake ukitaka kufanya tendo lile, basi inashindikana kabisa, na hata kama ikiwezekana, basi hawezi tena kurudia, au anaweza akawa yule mwanamke au hata mwanaume kadhalika kusikia maumivu na hakuna raha yoyote. Hiyo pia ni dalili mojawapo. Lakini dalili nyingine, adamu tahadduth maa aljinsi al-akhar, ni kuto kuzungumza na watu wengine. Yani mtu akiwa na ashikul jini, basi anakuwa yule jini anamnyima uhuru wa kuongea na watu wengine, anakuwa anataka akae kimya kimya, akae peke yake peke yake hakadha, yani hataki kushirikiana kwa mazungumzo na watu. Ukiona anazungumza basi anazungumza kwa haja tu, hataki kuingilia story hivi au kusema sema na watu, hiyo kwake ni hakuna. Lakini pia ndoto nyingine, nini dalili nyingine ni ru'yatu zawaji fi naum, ni kuota kuolewa ndani ya usingizi. Yani ukiona kathiru min arrijali wa nisa'i almashuqat annahum fi farhin yatazawwajuna min ashkhasin kad ya'rifunahum au la ya'rifunahum. Unakuta wengi waliokuwa na majini mahaba wanaota katika ndoto usiku wanafunga ndoa, tena wako katika furaha kwelikweli, wanafunga ndoa na watu ambao wanawafahamu au wasiowafahamu, na wako katika furaha sana. Basi hii ujue ndoto hii inakuwa ni ashikul jini. Wakad yakunu hadha zawaju kad tamma fi alimi ru'ya waruhaniyat, na huenda ndoto hii akawa anaota hivi anafunga ndoa, anaolewa au anaoa, basi kwa ulimwengu wa majini kule, basi hii ndoa inakuwa ni kweli, inatimia, anaolewa kweli. Na wakati mwingine inakuwa hivyo, hii ndoto inakuja mara kwa mara. Kwa hivyo hakadha. Kwa hivyo ukiona hivyo basi ujue huyo ni ashikul jini. Lakini dalili nyingine ni ru'yatu alwilada, ni kuota kuzaa na arradha, na kunyonyesha. Yani ukiwa unaota umezaa, unanyonyesha, hizi zote hizi ni ndoto za maashikul jini au ama majini mahaba. Na wakati mwingine inaweza ikawa ni kweli kabisa, umezaa na unanyonyesha hakadha. Ukiona hizi ndoto si nzuri kwako, ni hao ni maashikul jini. Lakini pia ndoto nyingine al-azalatu wal-intiwa, ni kupenda mtu kujitenga na ni mambo yake, kutenga asiwe pamoja na watu katika maisha yake. Unakuta anajitenga katika maisha yake. Na wakati mwingine waridha almaridhu bilhayati allati yaishiha walau kanat ba'san ba'isa fi taqdiri al-akharin. Na wakati mgonjwa yule ashikul jini mwenye majini mahaba, inaweza kawa anaridhika na maisha anayoishi hata kama ni mabaya, yeye hana habari na anapenda kukaa tu peke yake, kujitenga katika mambo yake, hataki kumshirikisha mtu, yuko katika hali hiyo wahidan wahida, yuko peke yake peke yake. Lakini pia dalili miongoni mwa dalili nyingine ni adhuhuru watajassad. Wakati mwingine ashikul jini huyu akishamzoea sana yule mtu wake tayari, basi anakuwa wakati mwingine anajitokeza kwa sura ya mwanadamu kabisa, anajitokeza na anakuwa naye pamoja, anaweza akawa anatembea naye, anakutana naye pahala, wanaongea hakadha kwa sura ya mwanadamu. Hizi pia ni dalili miongoni mwa dalili za ashikul jini. Ndugu yangu, jitambue, jipime katika hizi dalili tulizozitaja, lakini pia na alama hizi tulizozitaja na asbabi hizi tulizozitaja. Je, wewe unazo? Kama huna basi mshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kama unazo na si zote, yaweza kuwa unazo baadhi, basi chukua hatua, tusogelee ili tujue namna gani kukusaidia kutokana na janga hili, kwa sababu hawa maashikul jini si watu wazuri, hawa ni watu wabaya, ni viumbe wabaya, wanapenda kufarakanisha ndoa, wanapenda mtu asioe wala asiolewe, lakini pia wanaingia mpaka katika sekta za uchumi, maisha kuwa magumu. Manake anafanya hivi ili ammiliki vizuri yule anayemtumia. Wallahu aalam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Mpaka hapa ndio maudhui yetu imefikia mwisho. Tutaleta tena maudhui zingine biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fajazakumullahu khair.